Rushwa ni tukio la kijamii na halijaanza leo. Ni la muda mrefu. Kama mtakumbuka, kwa Wakristo kuna Yuda Iskarioti ambaye alichukua hongo ili Yesu akamatwe. Kwa hiyo ni la muda mrefu. Miaka ya nyuma ilikuwa mtu anachukua hela anakuletea, lakini sasa hizi anaweza akatuma kupitia mitandao. Anaingia tu kwenye simu inakwenda. Na wengine anatoka kwenye simu anaenda kwa wakala, alafu wakala yule ndo anapeleka kwa yule mhusika, yani kupunguza trace ile. Kwa mfano nakumbuka kuna mmoja ambaye alishtakiwa akasema ulikuwa mkopo. Sasa tunafanya uchunguzi kuona kama kweli kuna mkopo au kuna mkopo. Hii yote ni kujaribu kupunguza, kuondoa shahidi. Kwa hiyo teknoloji imeleta namna nyingine ya kupokea. Lakini labda muhimu sana kuelewa hili kwa sababu tumekuwa pia tukiulizwa kwamba je, mtoaji na mpokeaji wote wana makosa? Sasa kwa mujibu wa sheria, mtoaji na mpokeaji wote wana makosa, ila wanatofautiana kulingana na ushirikiano na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa mfano, mpokeaji akileta taarifa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwamba Mr. X au Miss X ananiletea hela za hongo. Sasa tukimkamata yule alikuwa analeta, huyu mpokeaji anakuwa shahidi, kwa sababu kinachoangaliwa nia yake ilikuwa ovu. Sijaona tofauti kubwa sana ya zamani na sasa, ila kuna vitu vimeongeza kasi.